Kwa sababu wazee lazima wapewe nafasi waseme moja mbili, kwa sababu wazee sio watoto na sio kama nani, but lazima waseme moja mbili ili kuchangia kwa njia moja ama nyingine. Basi kwa sababu simuoni pasta akikuja ni sawa, tachukua muda mfupi. Mimi katika ofisi letu la CRPC ninasimamia department tatu. Moja ni personal ministry. Personal ministry inabeba three group. One, which is the major one, Adventist men. Number two, kuna deaconry department iko ndani, alafu kuna Dorcas Society. Na unapochunguza kwa undani, tunafanya kitu inaitwa nurture and retention. Number two, tuna in charge of Sabbath school. Na slogan yetu ya Sabbath school tunasema panda mbegu, from the book of Hosea 10 verse 12, panda mbegu. Na tunasema time is the major factor of production. Whenever we keep time in Sabbath school program, tunajua ya kwamba Sabbath school ndio inabeba kila kitu. Our people to be wise, to be good student, Bible student, ni kupitia lesoni na Sabbath school program. Number three, chaplaincy department. Kuna watu wanaitwa lay chaplaincy. I want to thank especially Valley View District, juzi wali graduate. Tuko na PCM, Public Campus Ministry, na kuna kitu inaitwa KUCASA. So Mungu wetu ni wa ajabu. We have so far 18 universities and colleges, na tunashukuru Mungu. Kwa sasa hivi nataka niongelee kwa ufupi juu ya Adventist Men. Adventist Men for a very long time wamekuwa wakiitwa Adventist Men Organization, which is AMO. Lakini now action has been taken from the GC na ikakuja all the way to the conference. Sasa inaitwa Adventist Men Ministry. It is not yet an organization. It is what? A ministry. Hata wakati uchaguzi itakapofanyika hivi karibuni, kutakuwa na kiongozi ambaye atakuwa in charge of what? Men. Inaitwa sasa, inaitwa AMN, Adventist Men Ministry, which is now, it is now a ministry, it is not an organization. So right from today, ilipoangaliwa unapata ya kwamba women ministry, they tried all the best, wanajaribu sana kulete impact, wanajenga makanisa, wanapeana misaada na mambo zingine nyingi. Na tukiangalia kwamba the donors na supporters ni men, and that is why we came with a slogan inasema Adventist men, men of what? Impact, wanaume wa maana. So even today tujue ya kwamba kanisa inategemea wanaume. And I want us to read 2 to 3 verses because nilisema tutachukua only 20 minutes. Nikiendelea kidogo ni kwamba Adventist men for the last 2 years tulikuwa Baraton na Kuna representative from CRBC. Na wakati tulipotangaza our conference ni kama hawakuamuka sana. In fact, tulituma 8 delegates to Baraton from the entire conference. Nilijua, nilipata habari ya kwamba kuna some from Narok Central District ambayo walikuwa pale, na ukienda sehemu za Nakuru unapata ya kwamba ni wawili, ukienda Nairobi maybe watu 10, Kajiado wachache. Lakini nao tulipoenda Kisii unapata one district wanatuma 150 Adventist men, one district. In fact wakatuma 800. Simusema amen. So nasi pia hapa, alafu sasa juzi tu last this year kuna men ministry ilikuwa Rwanda. Watu walienda Kigali, wakaenda kuspend around 5 days. They came with even a national anthem ya Adventist men. Nitawatumia baadaye kwa all, mtaona ya kwamba the action now inakasemekana ya kwamba for this church to survive it is now upon the men to wake up, kwa sababu kanisa haiwezi tegemea wamama ama wazee ama watoto. Kuna wakati wamama walifanya kazi mpaka wakaona ya kwamba wazee wao tu they are everything now. Wakaanza wimbo. Hiyo wimbo ilikuwa inasema nini? Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama. Mimi ni nani jamaa? Kanisa wananitegemea, mzee ananitegemea, watoto wananitegemea, mimi ni mama. Alafu anasema Yesu saidia. Nao waliona ukweli, wasee wamefanya nini? Wamelala. Let us read the Bible. Somebody alikuwa na Kiswahili Bible. From the book of Ezekiel 22 verse 30. Mungu anauliza wanaume. Anauliza wanaume wako wapi? Where are the men of impact? Somebody to read.
Ezekiel 22:30.
Yes. Neno la Bwana linasema,
Neno la Mungu linasema
neno la Mungu linasema hivi. Ehe.
Ezekiel 22:30.
Yes.
The word of God says, nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja
Yes. Nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja
atengeneze ukuta
atengeneze ukuta
na kusimama juu ya mahali palipobomoka
na kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu,
mbele yangu, ili ailinde nchi
ili ailinde nchi
na kunizuia nisiiharibu,
ili na kunizuia nisiharibu.
lakini sikumpata hata mmoja.
Lakini sikuona hata mtu mmoja.
Mmoja.
Wacha swali ni hii, mtu ni nani? Mwanaume. Omonto. Wakisii wanasema nilitafuta mwanaume. Kiswahili nasema aje? Kiingereza, somebody to read in English. Nasema
And I sought for a man among them
and I sought for a man among them
that should make up the hedge
that should make up what? The hedge,
and stand in the gap before me
and stand in the gap before me for the land,
for the land, that I should not destroy it.
so that I should not destroy it.
But I found none.
But I found none. A man. Haikusemekana wa mama. Ama wasee sikia.
Aman.
Ni nani anaombea watoto kanisani? Ama ni wamama? That is why in Adventist Church There is no ordination of women. Na sio, that is not according to SDA tu vile wamefikiria, according to the Bible. Kama itakuja labda ni wakati mwingine. You are the person to stand before the world and what? And God. Na Yesu tunapoangalia Ezekiel, when you read the history of Ezekiel, tulisema these are the three major prophets of Israel. The three. One, we have who? Isaiah, alafu Jeremiah, alafu nani? Ezekiel. Jeremiah akaitwa a weeping prophet. Whenever the calamity comes upon the nation of Israel, alikuwa anaambiwa ya kwamba you are there, wewe huko pale kulia kwa ajili ya taifa la nani? La Israel. Akaambiwa utaoa because utatunza familia, utakuwa unalia ukitunza nini? Familia. When you read the story of Ezekiel, Ezekiel alikufa mapema, mke wake aliaga mapema because walikuwa na plead with God, na labda sijui kama mke alikuwa anamzuia zuia, I don't know, but eventually the wife died. Sasa hapa wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigwa those days, walikuwa wanapitia changamoto na mambo mengi. Mungu akauliza hivi, nilikuja kutafuta mtu miongoni mwenu ambaye atakayesimama kati ya mbingu na nchi, nisije nikafanya nini? Nikaharibu nchi. Lakini sikuona mtu. Sasa tunasema hapa, where are the men of faith? Wacha niwaambie ndugu zangu, dunia hii ambayo tuko, especially tuongee our country, imeharibika sana. Ukiangalia sasa everything now, kila kitu inalia, uchumi mbaya, watu wanakufa, watu wanauliwa, mambo mengi ambayo yanafanyika sasa katika dunia, wengine wanajinyonga. Sasa Mungu anauliza hivi, where are the men of impact ambayo watasimama hata mambo ya hii mambo tunasema ya nini, inaitwa nini hii mambo tuna sodomy, mwanaume kuoa mwingine, si iko Kenya? Iko. So tunaulizwa where are the men, ili Mungu asishuke na kuharibu nini dunia. Kama basi mnaambiwa you are there to stand before the world, what about in church? Ili kanisa la Mungu liweze kusimama imara na kukua, it depends on you. Eldoreko, wewe ukitoa maombi umewekewa mkono na sio mchezo. Somebody told me, unajua pastors wengine wameenda tu kwa sababu grade yao ilikuwa chini, wakaenda kusomea uchungaji, and that is now they are standing there as pastors. Lakini nauliza kitu moja, elder, mimi sijui kufanya biashara, si ninajua vizuri. Kama ni kulima, si ninalima, hata sasa nalima. Kama ni ng'ombe zinafuka, lakini why unaona nimetoka nikaenda mpaka huko Mosiro, nikaenda kuishi nyumba ya maybe kanyumba, umeacha mke mbali huko na ng'ombe 20 ama 50 umeacha. What is that? It is a call. Because pastors, it is not about profession. Wakati ukisikia mtu anasema mimi nimesoma sana, ninajua, watch that person. Because it is not about professional, but it is about what? A call. Even elders. Unaenda Narok Central, nimekuwa pastor huko. Elders wako 20. Lakini wasee wa kanisa wale wasee wengine wako 200. Why you? Kwa nini ni wewe? Mungu anafanya hivi na akaona ya kwamba utatumika.
Biblia inauliza ya kwamba where are the men ambao watasimama kati ya mbingu na nini na dunia. For our children to succeed in faith, our women ministry, our church, it is upon now the spirituality and the faith of the ordained elders of the church. Mwaona Mungu anauliza wanaume wako wapi? Hakusema wamama. Wamama wanasomanga ile kitabu cha inaitwaje? The book of Psalm 68 verse 11 nasema Bwana analitoa neno hili, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Lakini hapa Mungu anauliza where are the men? Wao walipewa kuhubiri, lakini wewe umepewa kusimama, uwe ukuta ambao unasimama kati ya dunia na wapi? Na mbingu, ili Mungu asiharibu dunia, kwa sababu kama mkinyamaza. I remember during corona time, watu wa Mungu waliomba, watu wengi walikufa. There was a lot of prayers in our churches. I remember I was there. Some people walikuwa wanakuja saa 10 usiku, wanapiga magoti, wanalilia Mungu. Hatujui corona ilienda ilikaendaje. It is now upon us kama wazee na wachungaji wa kanisa. Let us read another verse. Ezekiel 13 verse 5. Hebu soma.
Ezekiel 13 verse 5.
Yes.
The Bible says, hawakwenda kulinda sehemu zile za ukuta zilizobomoka,
The Bible says hawakuenda kulinda sehemu zile za ukuta zilizobomoka,
wala hawajengi kuta mpya,
wala hawajengi kuta mpya,
ili Waisraeli waweze kujilinda wakati wa vita,
ili Waisraeli wapate kujilinda wakati wa vita.
siku ile ambayo mimi Mwenyezi Mungu nimeiweka.
Siku ile ambayo mimi Mwenyezi Mungu amefanya nini?
Nimeiweka.
Nimeiweka. Hebu niwaambie, there is what we call shaking. Tusipofundisha washiriki maadili na misingi ya kanisa, kuna wakati Mungu ataachilia upepo kidogo ikuje, utaona hawa watu. Lakini wakati watu watajengwa kwa msingi kamili ya imani, Biblia imesema ya kwamba hawakuenda kurekebisha mahali palipo nini, palipobomoka. You know, nowadays tunaenda tunahubiri hapo kamoja, tunaambia watu Yesu anakuja, hebu leo mkubali Yesu, na watu wanakuja. Na leo maana mumekuja, tuko na ubatizo leo, tunawaingisha tumbul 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 ndani watu wa 50. Sabato ya kwanza kwanza 20 wanaenda, sabato ya pili wengine 20, sabato ya tatu watu 8 wanaenda, wanabaki wawili, na labda ni wale waliangukanga wakarudi. Semeni shetani ashindwe. Alafu Biblia ikaendelea kusema ya kwamba wala hawakujenga ukuta mpya, hawakujenga. You are just there as an elder, because Biblia imesema an elder must be what? Able to do what? To teach and even to direct and to rebuke. Hujafundisha watu waweze kujua ya kwamba hii ndio njia ya Mungu. Wako tu, sisi ni Waadventista wanaimba, and that is tunaona, tunashuhudia. Unaona wanakwaya wanaimba vizuri sana, they sing very well, lakini ukienda ndani yao uchunguze kidogo, ni sio sawa. Unaona youths wanaimba imba hapo, lakini all of a sudden they disappear because hawana nini? Hawana msingi. Unaona mzee wa kanisa this year haukuchaguliwa. Ukiachwa hivi hautawahi vaa suti, maana hukuchaguliwa suti mbali, tai mbali, unakuja kama asala. Unaona, wakati ukichaguliwa basi unaweka nini? Unaweka suti. Nakuja sasa, I am the elder of this church. Lakini ukibadilishwa hivi kidogo, umefanya aje? Kwa sababu msingi hakuna, no foundation.
To the extent ya kwamba hata unasikia watu wanakufuata nyumbani, mzee wa kanisa, watu wanasema, "Hey, elder fulani amerudi nyuma, twende tufanye aje? Tutembelee." Nani anafaa atembelee mwingine? Na ni washiriki wanakuja, mpaka watoto wanakuja kukuona Elder Elijah. Semeni shetani ashindwe. Hey. Kwa sababu hatujajua majukumu. We need to do what? Tuangalie our beginning, where we have come from. Imani ile tuko nayo ni gani? Biblia inasema ya kwamba haukurekebisha ukuta iliyobomoka na hukujenga upya, uko tu pale. Wamasai wanasema orinyai meero kunda nememit kunearari. Yaani wewe tu uko, huwezi kuleta yale na huwezi kataza, yaani huwezi leta washiriki ndani na huwezi zuia wale wanafanya nini, wanaenda huko tu. Ukiitwa tu elder tosha, bora tu elder. Hata pastor kama mimi, kuna mtu ukiita tu pastor anafanya nini? Siku moja tulienda mahali, one of my friend akasalimiwa na wazee, akaambia, "Ah, jambo mzee, sasa mzee." Ah, wao hawakujua ni pastor. Jamaa alikasirika, hati mzee, eh? Huyu mtu ananijua kweli? Maana uliambiwa mzee, lakini by the way, si mimi ni mzee, eh, mimi ni mzee. Na saa hii wacha niwaambie, by your information, I am the elder of the church. Wakati unaposema elders wamesema, who is the chief elder? Hey, I'm the chief elder. Ukienda Baraton unapata Dr. Abachi, ordained minister ambaye ameserve kwa miaka mingi, yeye ndio elder wa Baraton English Church, na kuna pastor chaplain, lakini yeye ni nani? So ukisema wewe ni elder, ujue kuna elder mkubwa ambaye ni mimi. Elder, pastor is just a name. Ni ile tu ile kidogo, maana mi napata mshahara, wewe upati. Wewe unapata, unaomba Mungu anakupea direct, na mimi naomba inapitia kwako napata. Haleluya, watu wa Mungu. The Lord is good. Ndugu zangu wa wasee wa kanisa, tulipewa nafasi tu na Mungu tufanyie kazi. Nikisoma fungu la mwisho, the book of Isaiah 64 verse 7. Hebu soma ndugu, hata nimeona.
Isaiah 64 verse 7.
Yes, Biblia inasema hivi,
Biblia inasema hakuna hata mmoja anayekuja kukuomba,
ehe, hakuna hata mmoja anayekuja kukuomba,
hakuna anayejishughulisha kukutafuta.
hakuna yule anayejishughulisha kutafuta.
Wewe unauficha uso wako mbali nasi,
Basi wewe unaficha uso wako mbali nasi,
umetuacha tukumbwe na maovu yetu,
umetuacha tukumbwe na maoso ma.
maovu yetu.
Ehe, endelea.
Mstari wa 8.
Ehe, hata hivyo, Mwenyezi Mungu, wewe ni baba yetu, sisi tu ni kama udongo, wewe ni mfinyanzi,
Hata hivyo, ee Mwenyezi Mungu, wewe ni baba yetu, sisi ni kama udongo, wewe ni mfinyanzi, sisi sote ni kazi ya mikono yako.
sisi sote ni kazi ya mikono yako.
Usitukasirikie mno,
Usitukasirikie mno,
ee Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu,
usiukumbuke uovu wetu daima.
usikumbuke uovu wetu daima.
Ukumbuke kwamba sisi sote ni watu wako.
Ukumbuke ya kwamba sisi sote ni watu wa nani? Watu wako. Endelea, fungu la mstari wa 10.
Mstari wa 10. Miji yako mitakatifu imekuwa nyika,
Miji yako mitakatifu yamekuwa nyika,
Sioni umekuwa mahame.
yaani imekuwa nini? Maame. Ehe, asante.
Hiyo ni Zayuni. Yerusalemu umekuwa uharibifu.
Ehe, asante, wacha ifikie hapo.
Mstari wa 11.
Niulize tu nikimaliza, kuna kitu inaitwa prayer ministry in our churches, ama inaitwa prayer band, prayer ministry. Wasee, wacha niwaulize, ni nani ndio majority wanafanyanga hiyo maombi? Ni wamama ama wazee? Ni wamama.
Sisi hatufanyi, tuko na shughuli mingi na we are the ordained people. Sasa ni nani ndio Mungu anasikia? Ni mama ama wazee? Eh? Biblia imesema hapo hakuna mtu anayenitafuta, hakuna mtu anayeniomba, hakuna mtu. Ikisema mtu, you know, during those days, wakati wa Israeli, wakati wa Wayahudi, watu walipokuwa wanahesabiwa 5,000 ni wanaume peke yake. Watu elfu ngapi? Wanasema tulihesabu tukapata watu 5,000 na wanawake 3,000 na watoto, which means watu ni nani? Watu ni wanaume. Ikisemekana mtu hata huko kwetu, huko nyumbani, mzee anakuja anauliza nagara, wanasema yeo ng'ang'ana metitani yokake, yani omonto teyo ni sisi tu, kwa sababu mzee ayu. Unajua wakati mzee huko nyumbani, be very careful. Mama anasahau hata kufunga nyumba, maana huu na wakati huyuko anafunga mpaka anaongeza kiti, anafunga kiti, na siku hiyo halali sana. Lakini wakati huko usipoambia funga mlango, utasikia mlango hivi ufanye nini? Kwa sababu anajua mtu iko security. Biblia inasema ya kwamba, ndugu zangu, hakuna yule anayenitafuta. We need to go back kama wazee wa kanisa, tuombe Mungu, tusiende kupatia watoto na wamama. Hiyo sasa tumejimaliza. Hata kuomba unasema okay, prayer ministry, kuna wamama huyu huyu kwanza, na nikijaribu kuona widows ndio wengi, widows ndio wanaombanga sana kwa sababu wanapitia changamoto, lakini wale wetu ambaye wako na kila kitu, mzee huko hapo kuomba hakuna. Semeni shetani ashindwe. Biblia inasema ya kwamba wanaume sasa, hebu sikia watu, hakuna wale watu wanaomba kati ya dunia, wanaosimama kati ya dunia na mbingu. We are the people to stand. Na amesema ya kwamba Mungu usikumbuke dhambi zetu. Lakini huwa tunafanya nini? Tukisema tunachagua huyu elder mwaka huu huyu, watu wanasema 2008, pole, kumbe ilikuwa inarekodiwa. 2008, mwaka wa elfu mbili na ngapi?
8
Na nane. Huyo elder alipotesha shilingi 200 2008.
8.
Kwa hivyo na saa hii tuko 2025. Kwa hivyo asichaguliwe kuwa mzee wa nani? That is 20 years down the line. Bado unakumbuka shilingi mia ngapi? Nani shetani ashindwe? Mwingine anakumbuka huyu mtu zamani alipokuwa kijana akaoa shortcut, akaleta msichana chu kwa kanisa, asipewe kuwa elder. That is the 20 years down the line. Mungu kama angetukumbuka, angekumbuka maovu yetu sisi, nani angesimama hapo? Ni nani angesimama? And that is why we are very strong standing in front of God na kusema hakika sisi ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu. That is why Isaya anasema ya kwamba usikumbuke uovu yetu, kwa sababu Mungu akikumbuka nobody will survive. Ndugu zangu, jioni ya siku ya leo Mungu anauliza, where are the men of this church? Wale the men of faith, the men of impact. Men need action. Ikisemekana ni wanaume, ni wanaume ambayo wako na nini? Na matendo. Number two, men need safety. They need to be safe. Usifikiri wanaume wako tu, they need to be safe. Number three, men need to be challenged. Nilisikia asubuhi somebody alikuwa anafundisha kidogo akaongea. Tunaambiwa hivi, elders from every district, the Adventist men.
We need now to open one Sabbath school every year and to nurture it. Tunafungua and we nurture. Jambo lingine inasema men need to get to the point. Men, they need to get to the point. Mahali ambayo wanahitajika kwenda wafike. Men need to win. Wanaume sio wa kushindwa. We need to stand strong. Men need to be dreams. Kuna kitu inaitwa, ukifanya kitu inaitwa entrepreneurship, kuna kitu inaitwa vision carrier. Inasema an entrepreneur must be what? A vision carrier. Even elders. Wakati wamama wanapofikiria kwa hiyo ukuta, sisi tunaona ngareta. So we need to be vision carrier, and that is why hata Chinua Achebe alikuwa anasema aje, akasema wale watu ambao wako na maono na wako chini ya ukuta wanaona mbali kuliko wale watu wako juu ya ghorofa na hawana nini? Hawana maono. Inaendelea kusema men need other people like them. They need each other. That is according to the social study. Wanaume wanataka wengine. Nao hebu ona siku ya leo furaha ambayo tuko naye, elders wa Muswani, Kisiri, very long time, Nairegi Ngare, wengine kutoka Masai Mara, elders from far. Wanaume, suppose now we meet once, tukutane, tujiulize ya kwamba basi safari ngali, na tunapofika pale we do what we call implementation. Tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Naelekea kumaliza. Sikieni, men need healings. Wanaume, siku hizi tunaambiwa tujichunge. We need to heal ourselves. Maana ukifanya statistic ni akina nani wanaenda sana? Wazee ndio wanafanya nini? Wanaenda sana. Kwa nini? Hata ile wimbo wa mama walikuwa wanaimba, siku moja niliwakosoa. Nikawauliza hivi, mama akigonjeka anaangalia nani? Na mtoto na ng'ombe na nyumba ikinyesha, na yeye akigonjeka anaambiwa, akiulizwa mbona mzee amegonjeka aendi hospitali? Amegonjeka sana, akasema si hataki kwenda. Na ako na pesa na anasema hataki kufanya nini? Hataki kwenda. Hebu sikia, mtoto akifukuzwa shule amefika nyumbani, alafu jirani anauliza sasa, jameni, mbona mtoto huyu ako nyumbani? Anasema hata sijui baba yake aliamuka kutangatanga, hata haoni mtoto amefanya nini. Sasa sikia, mpaka mzee anafumulia hiyo vitu inajaa mpaka siku moja inalipuka. And that is why, maana wanaume sio hawalii sana. Naelekea mwisho. Ned needs, man needs help working. Oh, okay. Wanahitaji kusaidiwa, kusaidiana hata kwa kazi. Ya mwisho, men needs freedom. Men need identity. Wewe ni mwanaume, ijulikane wewe ni nani? Mwanaume. Hata kwako, hata kama wewe ni kiwete, kila mtu ajue hapa kuna nini? Mwanaume. Sio mwanaume ile mkali tuseme, lakini watu wajue wewe ni mwanaume because you are a sole what? Provider of everything. If it is a church, okay. The family, okay. The community, okay. Everything. Ndugu zangu, Mungu anauliza, where are the men ambayo wanasimama kati ya mbingu na nini na dunia, ili Mungu asiangamize, because what is now happening in the world, unashangaa. Tusipoombea Mungu, tusiposimama, Mungu ataangamiza hii dunia. Anaweza achilia vitu zingine, inakuja inamaliza watu. We are the people to stand na kumuita Mungu katika maisha yetu. La mwisho, Leo tumefanya vile. Thank you very much our pastors for this initiative. Next month, let every district to organize. Wa organize in district level, alafu hata siku moja tunaweza tafuta mahali tutaenda kukaa wapi, 3 days tutaita Dr. Okindo from the division, yeye ndio AMO director, akuje aongee na wazee wa Narok Station for 3 what? For 3 days, maana ikipita 3 hamtakaa huko. Nilianza marathon ilikuwa one week, tuliona visanga. Siku ya kwanza number 1, na siku ya pili number 1, siku ya tatu unaona wazee wanapiga simu huko, mwingine hapa, mwingine ameingia gari, amefanya nini? Ameenda. So when we can even have 2 days. Tunakuja Friday na the whole of the Sabbath. Alafu Sunday tunafanya nini? Tunaenda. Ndugu zangu, Mungu anasema hivi. And you have to take note from me today and from the God, from the Bible. Mungu anakuangalia wewe kama mwanaume, sio wanawake na sio watoto. No. Yes, they are there is what? Supporting battalion. But now watu ambayo wanapigwa kifua na bunduki ama risasi ni nani? Ni wewe. We want to stand before God ili tuweze kuokoa nchi na kanisa la Mungu liendelee. Tunafanya kitu inaitwa nurture and retention kwa kuombea watu wakae vizuri na kuwafundisha, na Mungu atawabariki. Mungu alibariki neno lake. Ili nipate maombi, pastor wetu, Pastor Riba, hebu kuja. Wewe ndio ulikuja nyuma.
This is where now we are learning that we should tujioji ukweli ni uchumi umetufinya, ni wake wametufinya, watoto school fees, and what can we do?
Yes. Share wapi? Yes. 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 Amen. That is it. Asante sana Elder. Basi pastor wetu Orimba.
Watu wa Mungu hamjambo. Nilikuwa hapa asubuhi na mapema sana hivyo. Tusimame tuombe. Asante Mungu, tutuache mbele zako masaa ya jioni tukiwa na wimbo wa shukrani, maana umetulinda huku kama wazee wa makanisa na deacons. Tumekuja kwa ajili ya semina ya utendaji kazi shambani mwako, tukiomba uwepo wako endelee kushirikiana pamoja na sisi na yale maneno tutakayoyatoa kwa semina hii yakaweze kuwa ya manufaa kwa kila mmoja wetu, ili tuende tutekeleze wajibu ambao umeweka mabegani mwetu, na washiriki wanapotuangalia sisi wapate kumwona Yesu.
Amen.
Tunapokuwa tukiendelea, shirikiana na sisi na jina lako lihimidiwe tangu leo na hata mwisho. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.